Honest. I have some few minutes alafu tuweze kumaliza. We worship God by being honest. Tunamwabudu Mungu ikiwa sisi ni waaminifu kwa kazi ya Baba. Mungu anaangalia kila kitu. Point namba 1. Hakuna kitu Mungu hajui. Kitabu cha Zaburi 139 mstari wa kwanza. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Mstari wa pili, wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Mstari wa tatu, umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maandiko yanasema mstari wa 4, maana hamna neno ulimini mwangu usiolijua kabisa Bwana. Anasema Mungu anakujua, ananijua mimi. Pesa uko nazo kwa hazina, anasielewa. Vitu chochote ambacho uko nacho unakijua. Wale mmekuja leo kama enda, nafikiri utapata notes, utaandika. Mtu ako na punda, anapea Yesu punda, Yesu anaitumia kwenda Yerusalemu pia kuuliza swali. Mtu kama leo tumeangalia tena fundisho tamu ambayo mlijifunza asubuhi. Mungu anapofanya jambo ameamua kulifanya, na wewe ni gani umemfanyia Mungu? Watu wametoka all the way from east, wako na gold, wanaletea Yesu wamwabudu yeye. Wewe ni nini umemletea Yesu aweze kuabudiwa kwayo? Ni shilingi 50 umebebea Mungu. Mungu anakujua na kuchunguza. 5 inasema umenizingira nyuma na mbele, umeniwekea mkono wako. Ukienda nyuma Mungu yuko hapo, ukienda mbele mkono wa Mungu yuko pale. Ni wapi Mungu hakuoni? 6, maarifa haya ni ya ajabu sana, yamenishinda mimi. Biblia inasema siwezi hata kufikiria vile Mungu anafanya. Kwa hivyo Mungu anaangalia kila kitu ambaye tuko nayo. Nimesema hivi ya kwamba we worship God by being honest. Tunamwabudu Mungu kama sisi tungali waaminifu. Tunafanya vitu ambavyo viko wazi. Sikia watoto wa Mungu, nataka kuongea chia watu wawili katika Biblia, nao sio mwingine ni Anania na Safira. Kitabu cha Matendo sura ya 5. Jina Anania maana yake God is gracious. Jina nzuri la Anania, lakini Anania hakuishi na jina lake. Jina Safira in the Bible maana yake fair or beautiful. Ndio sababu Safira mtamuona wakati Anania amekuja kwa kanisa, alibaki nyumbani akijipamba, akijipodosha, akiwa mzuri, kwa maana yeye ni msafi. Biblia inaniambia kwamba Matendo ya Mitume 2:42, kwa nini Anania wapate kipigo walipata? Sikia kutoka nyuma, the context of the verse. Matendo ya Mitume 2:42, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Kanisa yetu ya Kehancha nashukuru tunadumu katika mafundisho ya mitume. Asubuhi tafadhali leteni marafiki hapa, ndio fundisho letu la mwisho kesho. Leteni marafiki kwa wingi, tuchae kanisa nzima. Biblia inasema ya kwamba na katika kumega mkate na katika kusali. 43 inasema hivi, na kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanyika kwa mitume. 44, na wote walioamini walikuwa pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Hakuna kitu kilikuwa cha mtu. 45, wakauza mali zao na vitu vyao waliokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa anaacha. Mali yao iliuzwa yote. Wakaambia watu ambao hawana vitu, chukueni, mbinguni ndio tunaenda na mali hainisaidii. Wale mlikuwa hapa nikauliza swali, uko na pesa, umejenga nyumba room 40, eh? Una kila siku unaamka kuangalia room kama imefungwa, majambazi wasiwe ndani. Unaangalia nyingine, unaangalia ya tatu, ya nne. Si ujenge ni room 7 chache za kumanage. Hizo room zingine zimejaa, pea watu wengine hata mabati, wale wamekaa nyuma ya nyasi. Na niwaambie pole pole, your security they are your neighbors. Kama uko na gari ya kwenda town na unamwona neighbor yako kwa barabara na kabagi pia anaenda kutafuta gari aende, simamisha gari. Habari yako jirani, poa. Si nikubebe tuende town? Aki asante. Hata kama alikuwa na matope, Mwekee gazeti kabisa, aingie hapo mwambie funga mshipi. Sema hata mimi leo nimebebwa gari mara ya kwanza na jirani. Siku ambavyo utakuwa na jambo atakuja kusalimia. Majirani wengi wameandika kwa mlango umbwa kali, umbwa kali. Alafu mwingine amesema kama unafungua mlango funga mara moja. Mpaka unasema huyu anasema funga mlango mara moja, mshiriki wetu hapa. Yesu amehubiriwa wapi? Ukiwa na mlango ya geti, onyesha Yesu ya kwamba mlango uko wazi, karibu nyinyi nyote na njaa zenu, nitawapea mkate mkule. Wacha kuandika vitu ambavyo ni hatari peke yake. Nyumba ikichomeka wamesema pale huko ni kali, wacha mwenyewe aite municipality ikuje na magari ikuje kuzima, kwa sababu wewe mbwa zako ni kali. Matendo ya Mitume 4:32. Sikia. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake. Kumbe umelala. Si niombe twende? Eh? Kila mmoja akasema kile alicho nacho ni mali yake mwenyewe. Hasemi hivyo ni mali ya watu, ni mali ya Yesu. Nashukuru na yule alinipea gari, nafikiri hayuko hapa. Najua tulienda miguu hapa tukaenda, kumbe tulienda mpaka Nairobi. Si Nairobi hapa wapi? Huko chini. Na tumeendaenda. Hawa walimu kweli wako na nguvu. Miguu yao ni tairi kabisa, tairi ya gari. Mimi naenda mpaka nasikia miguu karibu inachoka. Nikapata mzee akiwa pale, mzee habari yako kujeni, hata usiniongeleshe. Chukua gari mtumie. Ai. Tukaenda nayo hivyo kufika usiku. Nikampigia simu tukiwa kwa madam yule wewe Teresa, Mrs. Malala na ile huyu. Ile tunamaliza kuletea gari. Akakaa kidogo akafikiria akasema sitaki gari. Si kanisani kuna parking. Mwende mweke kwa kanisa. Nikakuja na gari tukapaki huko. Na asubuhi akaingia kwa laini hapo na watoto kwa mkono tena na namuona ndiye anaingia kwa barabara na nikamwambia mzee ngoja kidogo kuna emergency. Ya nini? Gari situmii leo. Leo nimeamua kusitumii. Tafadhali enda na gari. Nikamsukuma lazima nikampea gari akaenda nayo. Unaona sasa? Aliniambia ukinifundisha punda yangu Yesu apande. Hamjamaliza mkutano, pandeni punda mpaka Sabato jioni ndio mnipee punda niende nayo. Kujitoa kwa kazi ya Baba. Mwingine nasikia sema anauliza, kanisa imenipea mafuta. Nauliza, simuambie wake 3,000 nitembee nayo. Kanisa haiweki ile mafuta utaweka kwa gari ndio tutatumia hiyo. Wacha kusema ingine wewe. Hakuna mali ambayo ni yako. 33 inasema hivi. Na mitume, sorry, 33, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi na neema nyingi ikawa juu ya watu wote. Biblia inasema 34, hata hapakuwa na mtu hata mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji. Hakuna mtu alihitaji. Nataka tuweze kujielewa hivi. 35 inasema wakaweka vitu, nafikiri kuna shida kuonyesha. Haya, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza wakaleta thamani ya vitu vile walivyoviuza. Sikia, watu wanauza vitu wanaleta mali, viwanja vinauzwa, plots zinauzwa, pesa zao zinaleta. Kwa hivyo hakuna shida walikuwa nayo. Kwa hivyo kina Anania na Safira walikuwa wakiuza pesa zote, sio zao, zilikuwa zinakuja. Ndio sababu Biblia inasema hivi, kwa sababu ya muda, kitabu cha Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali. Nafikiri mmeelewa, akiuza pesa zinaenda wapi? Kuliko azileta akafanyaje? Mstari wa 4, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Mstari wa 3, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Waliokuwa wameuza wameleta pesa kwa mtumishi wa Mungu hapa. Unajua alielewa pesa ni ngapi kiwanja kinauzwa. Na Anania naye amesema naenda kuuza kiwanja, mningoje tu nitaleta pesa hapo. Kuliko aleta pesa akakata karibu 3 quarters, akaleta quarter. Kwanza pesa ni zangu, nimeamua kuwapea hizo, msisumbuke, chukua hiyo pesa. Unajua aliulizwa kwa nini shetani amekujaza moyo Kumbe wale ambaye hawatoi sadaka na zaka inavyostahili, shetani amewajaza moyo, amewaambia wafanye kile ambacho wanafanya. Naposoma mstari wa 4, Biblia inasema hivi: kilikokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilikokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Sikia, ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu, bali kumwambia Mungu? Mali shamba umeng'ang'ana, umenunua, maandiko yanasema ya kwamba hiyo plot bado sio yako, sio yako. Ila mmoja Eldoret, wageni walitoka hapa Ujaluoni, walikuwa wanaitwa Dua na Mawali, kwaya ambaye ikiimba walikuwa karibu 70. Miaka ya nyuma tulikuwa na gari mpya KN 622Y, hiyo ndio gari mpya. Kwa hivyo ni miaka ya nyuma. Sasa wana mawali wakiimba, mama ni mnono ambaye ni chorister, anarudi chini anasema kana kiango tena tena nyuma pesi mpaka unasema wameimba kweli, Dua na Mawali. Wakakuja Eldoret. Vile walikuja na matatu ikawawacha kwa kanisa, watu wote wakaenda, mzee akabaki na KN 622Y. Nakumbuka mpaka gari. Mzee wageni wakakula wakamaliza. Jioni anabeba wawili mpaka kwa nyumba yako. Anarudi anabeba wengine kwa nyumba ya mshiriki mwingine. Akuja beba wengine nyumba ya mshiriki. Akasoma wageni wote kwa mafuta yake mwenyewe. Asubuhi akaambia, aliingia kwa nyumba karibu saa 4:30, saa 5. Vile nikuja kupata ripoti. Mama kumuuliza, umetoka wapi? Wale wageni walikuja, nilikuwa nawapeleka kwa nyumba zao. Mama akawa na kinyongo kama mke wa Anania, akasikia uchungu. Asubuhi mzee ameoga na amengurumisha gari, inanguruma kidogo. Mama akaenda kwa gari, akazima gari, mke wa church elder akaficha ufunguo. Mzee kutoka kuoga amevaa suit, anatoka aenda kusoma wageni awaleta kwa kanisa, gari hakuna. Ufunguo hakuna. Mama kuulizwa, sijui kama ni watu wametoa, wakatafuta ufunguo hakuna. Na mama ni mwerevu, akiamua kuchukua ufunguo hakuna, ataweka mbali kidogo. Mzee akatafuta ufunguo ikakosa. Akaenda town kwa yard, he was a Moi University lecturer. Akamwambia, nisaidie gari inaitwa Trooper, hiyo ni Isuzu Trooper. Naenda kufanyia kazi, lakini Monday nitalipa pesa zote. Akachukua Trooper, akakuja akasoma wageni wote, akaleta kanisani, akaachia mama hiyo gari. Siku hizi tukiongea na wewe, mzee alichukuliwa Marekani na watoto wake mpaka mke. Sasa akiamua kutuma Kenya hata milioni 3 ni kama kutuma shilingi 200 kwa kanisa ya Kehancha. Hiyo sio kitu namwambia. Yaani vile alikuwa mwaminifu hapa chini, Mungu aliweza kumuinua akampeleka mahali. Sikia wana wa Mungu sasa. Wakati uko na hiyo mali sio yako. So there is seriousness of sin. Wakati walifanya hivyo nini ilifanyika? Mstari wa 5. Kitabu cha Matendo ya Mitume 5:5 Biblia inasema Anania aliposikia maneno haya akaanguka chini na akafanya nini kanisa? Akafa. That's the seriousness of sin. Wakati ambapo umedanganya, umedanganya mpaka umefika mwisho, Mungu anatoa rehema zake. Anapotoa rehema, kinachokufuata ni hiyo. Mstari wake ni wa 6. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata si nje ya kanisa hapa, huko nje karibu na barabara, kwa sababu shamba zilikuwa nyingi, hata kwa msiba watu walikuwa na shida hapo. Kidogo tu mstari wa 7, hata muda wa saa 3. Sikia, muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya yale ambayo yametokea. Mtumishi wa Mungu akamuuliza mstari wa 8, akamwambia, Petro akajibu, niambie, mliuza kiwanja kwa thamani hiyo ambaye mbele siku hapa kwa meza? Mama akasema ndiyo, kwa thamani ambayo mzee wangu amekupea. Acha na habari ya kwamba mume wake amekufa. Mstari wa 9 inasema Petro akafanya nini? Akamwambia, imekuacha hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana. Angalia, miguu yao waliomzika mumeo iko mlangoni, nao wakamchukua nje, watakuchukua nje na wewe pia. Mstari wa 10 inasema mara akaanguka miguuni pake, akafanya nini mama?
Akafa.
Kuna mtu amemgonga kofi ama nini kwa kichwa?
Hakuna.
Uongo tu, anaanguka chini na akakufa. Hata Petro hakumwambia kitu kingine. Angalia wale wako na mchanga kwa miguu, ni masiko wamefanya saa hii, na si ya mwingine. Mume wako ako kwa mchanga amekufa. Hiyo ndio seriousness of sin. Tunakaa waongo, Katika kazi ya Baba, na kazi ya Baba inakwama kile ambacho tunastahili tuweze kufanya. Naomba jioni ya leo wana wa Mungu, mstari wa 11 inanistua sana. Biblia inasema hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia hayo, hata wale ambao walikuwa wanaamua kuwa waongo, uongo ukapotea hata miongoni mwao. Anania na Safira walidhania walidanganya Roho Mtakatifu kwa kile ambacho walikuwa wanafanya, lakini kumbe sio Roho Mtakatifu walidanganya, walijidanganya wenyewe. Sio Paulo Petro walikuwa wanadanganywa, ni wenyewe wanajidanganya. Unapodanganya ni makosa. Ndio maana simu siku hizi, kama kuna mtu hapo na simu naenda mbinguni, umejaribu sana simu. Habari yako mama Moraa, poa. Uko wapi hapo? Vile niko hapa hivi hapa, kiacha kwa uwanja. Na saa hii wanaongea ukiwa mbinguni. Simu tu, wengine hawataki kuuza simu waende mbinguni kuliko kuwa na simu usiende. Simu inatulaweza tunakuwa waongo sana. Tulikuwa kwa gari, nilicheka sana kwa gari siku hiyo, sikucheka vile nimecheka siku hiyo. Mtu mmoja akamwambia rafiki yake, kumbe anakuwa anampeleka kwa hoteli, anamnunulia chakula. Bwana, sikuoni, uko wapi leo? Akamwambia niko hapo tu karibu na hoteli. Enda hapo kwa hoteli utanipata. Akaingia kwa hoteli mahali walikuwa. Aya, unaniona? Hapana, inua mkono nikuone. Uongo mtupu na tuko kwa gari. Inua mkono hivi. Alipomwambia, oh, nimekuona. Ingia kwa hoteli uchukue chakula nitalipa. Nakuja hapo ndani. Akaingia kwa hoteli akidhania mtu wako hapo. Akakula akamaliza. Akamwambia, si utupe pesa basi. Ati si ukuje ndani. Hey, ndugu, baby ni ngapi? Hiyo. Pesa ngapi umekula? 170 only. Akamwambia ni kidogo, hata wewe jilipia leo. Hiyo ni kidogo. Hayuko, tuko kwa gari. Tulicheka vile anamweka kwa box akule na amlipii. What lesson can we learn evening? Jambo la kwanza, lying is sin. Tukidanganya hiyo ni dhambi kwa wana wa Mungu. Fanyeni haki. Jambo la pili, kwa sababu ya muda, do not go along with your spouse in wrongdoing. Wacha kwenda na mke wako kwa kudanganya watu. Na mwanamke kama mzee wako ni mkora, sema ni kweli amedanganya. Wacha kuungana pamoja kwa uongo. Kama mama angeambia mtumishi wa Mungu ya kwamba hapana, aleta pesa ngapi? Ndio hizo. Hapana, sio hiyo tuliuza, ameleta uongo, mama angekufa. Na kwa maana walienda hivi. Nataka kuambia mama ya kwamba ni vizuri kutii mume wako, lakini kwa Mungu usiende kinyume cha mapenzi ya Baba. Siku moja nakuja kufundisha wanawake ambao wanaitwa humble and obedient women, very soft women, wazuri. Ninauza shamba tuende kuishi Kitale. Ati umechelewa, utauza siku gani? Hakuna shida, atauza. Alafu kesho akwambie, mama, leo nimeona hii kazi ya nyumba ni nyingi, naomba nilete mke mwingine msaidiane kazi. Nimemwambia hakuna shida, atakuwa na hizi room ya wageni, hata upstairs hakuna, kile kyote ni yes, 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 na unaharibu nyumba. Wewe saidia mtu. Huyu mama anafuata mzee kwa uongo, hawezi kusema hapo tumefanya dhambi. Na kuna uwezekano alinunulia mafuta inaitwa air food, ingine ilikuwa inaitwa liquid, ingine ilikuwa inaitwa solid. Na akamwambia mafuta ile ilikuwa inaitwa mnajua hiyo. Alikuwa amemwambia mafuta aina ile yote, akijua hiyo pesa kata, nipe mafuta mimi ya kujipaka, wacha kuniambia. Na wasee ni hawataki. Wasee ukitupea mafuta ya ng'ombe hata ile ya shilingi 200 tunajipaka mpaka Disemba, hatuna shida, na ni uso tu. Wewe kuna mafuta ya uso, kuna ya mgongo, kuna ya magoti, kuna ya vidole, kuna ya makucha, kuna ya nywele. Hey, wale vijana mchaoa, ukiangalia msichana nywele yake, jiulize kama utaweza kumumudu akae style hiyo, kummaintain. Wacha kufika kwa nyumba umwambie my dear, sikia tena, sikia vizuri. Nitakupea mafuta ya ng'ombe ya 1000 mzima, mwako usiniombe mafuta. Hiyo mafuta ya ng'ombe ni yako, kwa maana wewe ndio ulitoka kwa mchanga, vile ng'ombe ilitoka kwa mchanga. Sikia vizuri. Huyu ametoka kwa nyama, sio wa kuchezewa. Jambo lingine nitakalosema, don't pretend. Kindly, Jeremiah 17 verse 9 inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, na ugonjwa wa kufisha nani awezaye kujua? Wacha kupretend. Unakuta kuna watu, mtu anakuja na kuambia Aki karibu sana, tumekumisi. Kumbe anauliza umekuja nini, utaondoka saa ngapi? You are pretending. Usemi ukweli, kazi yako sio kile ambacho umesema. Ndio utakuta kwamba watu wengi kitu kile ambacho hawaelewi, those who are pretending they are very many kuliko wale ambaye wanasema ukweli. Biblia inasema katika kitabu cha Tito 2 mstari wa 11, maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. 11 inasema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi na kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Kwa hivyo ulimwengu wa sasa tuwe na kiasi, ulimwengu wa sasa tuwe na haki, ulimwengu wa sasa tuwe na utauwa. Wacha kuishi tu kama ulimwengu, hapana, tuweze kuishi vile Mungu anahitaji. Jambo lingine nataka kusema ni kwamba put away lying. Uongo utakufanya you miss heaven. Uongo ni kitu kibaya. Kitabu cha Matendo ya Mitume 8:22 inasema, basi tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana ili kama yamkini akusamee fikira hii ya moyo wako. Kwa hivyo kitu ambacho kinaitwa uongo, the Bible says utubie uovu wako huu, usiewe nayo. Wacha kusema hata kwetu iwe ndio walikuwa. Hapana, tuweze kuweka mbali, angalau Mungu aweze kufanya jambo linafaa. Jambo lingine la pekee, greed will always cause us to commit sin. Tamaa. Hii suti yako ni pesa ngapi? 4,000. Nitaenda kununua 6,000. Mimi sikataa usinunue, kwa maana siko pale kwa wanaouza. Nani amekukataza usinunue? Lakini you are greedy. Mpaka uulize yangu ndio uende kununua. Ulikuwa unangojea nini? Hey, na hii gari yako umenunua nayo. Afadhali wewe uko na gari ya Axio. Mimi nitakuja kununua Fielder. Yaani mpaka unauliza, what are you saying? Shida ni gani? Nani amekataa usinunue Fielder? Hata ununue ingine inaitwa Premio, ama leta Lexus, ama leta Aria, ama leta ingine inaitwa aje? Tafadhali, tuwe watu ambao tunajua Mungu anahitaji. Jambo la mwisho tuweze kuomba ni gani? Waebrania 10:31. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Mungu, ukianguka kwa mikono ya Mungu aliye hai ni jambo la kutisha. Huwezi jua nini kitafanyika kesho. Mungu atupe hekima, Mungu atusaidie ili tuweze kuelewa. Zaburi 139:23 alafu 24 ili tuweze kuomba. Inasema, Ee Bwana unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, alafu uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Kama tumeenda kinyume cha mapenzi ya Baba, Biblia imesema kwamba Mungu atuongoze katika njia ambayo inapasa. Jioni ya leo, wewe na mimi, nani anaomba ya kwamba tumeenda kwa tabia ya Anania na Safira? Huenda leo Mungu atusaidie tuchunguze mioyo yetu na tumrudie katika njia ambayo inafaa. Mimi nikiwa mmoja wao, nani mwingine ananijoin ya kwamba tuende katika njia ya Mungu. Mbarikiwe sana mnapokuja mbele.